Hiyo ndio zawadi ya msanii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo ngoma mbili ndizo tulizoziteua zionyeshe sanaa yake kiwanjani, na kwa maana hiyo shughuli zetu hapa kiwanjani kwa wakati huu ndio zimefikia tamati. Mapinduzi! Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile shughuli zetu kiwanjani zimefikia tamati, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa halmashauri ya sherehe na maadhimisho kitaifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, ili aweze kusema machache na baadaye Mheshimiwa Balozi akukaribishe wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ili utoe nasaha zako na kutoa katika maadhimisho ya miaka 52. Mheshimiwa Balozi, karibu.
Na mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC.
Mapinduzi! Miaka 52 oye! Yamekuwa hayakuwa. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa marais wastaafu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa, ndugu waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, Mola mtukufu anastahiki kushukuriwa kwa kila jambo kwa kutujalia kufika hapa leo hii ili kuhitimisha maadhimisho ya sherehe zetu muhimu ya kutimiza miaka 52 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa nafasi ya pekee na heshima kubwa, natumia fursa hii kukupongeza sana wewe binafsi kwa uongozi wako uliojaa busara, hekima na uadilifu na kuiwezesha nchi yetu kuendelea kuwa ya utulivu na amani hadi hii leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kutuzidishia upendo na mshikamano miongoni mwetu ili kuimarisha umoja wetu tulionao. Mheshimiwa Rais, maadhimisho haya rasmi yalianza siku ya Jumapili ya tarehe 3 Januari 2016 na leo hii tarehe 12 Januari 2016 yanafikia kilele chake. Naomba kwa ridhaa yako nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu wote na wananchi walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika matukio mbalimbali yaliyojiri katika kipindi chote cha maadhimisho haya. Aidha, nawashukuru sana viongozi, wageni waalikwa pamoja na wananchi kwa mwitikio wao mkubwa wa kuhudhuria kilele cha sherehe hizi hapa uwanja wa Amani. Tumefurahi na tumefarajika sana. Walifikiri kutoshiriki kwao tusingeweza kuyafanya sherehe zetu hizi, lakini tumeweza. Mheshimiwa Rais, sisi Wazanzibari na Watanzania kwa jumla tuna kila sababu na haki ya kukumbuka na kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar tarehe 12 Januari 1964. Mapinduzi haya ni kielelezo cha ukombozi wa utu wetu tuliodhulumiwa, kudharauliwa na kubaguliwa kwa kipindi kirefu. Mheshimiwa Rais, usemi wa mapinduzi daima bado una nafasi kubwa katika nchi yetu, na bado serikali na wananchi wanajitahidi kuthamini na kuendeleza azma ya mapinduzi hayo ambayo ni kumkomboa Mzanzibari kutokana na dhuluma, uonevu na umaskini. Bila shaka sote tunashuhudia jitihada kubwa zinazochukuliwa na serikali yetu kwa kushirikiana na mashirika ya maendeleo, nchi rafiki na wananchi kwa jumla katika kupanga na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo inayotoa huduma kwa umma. Mheshimiwa Rais, katika maadhimisho ya sherehe za miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar, jumla miradi 8 ya maendeleo imewekewa jiwe la msingi na miradi 16 imefunguliwa katika wilaya zetu zote za Unguja na Pemba. Ni mategemeo yetu kwa miradi yote hii itakuwa ni chachu katika kuongeza na kuwasogezea huduma bora wananchi wetu. Hii ndiyo kutekeleza kwa vitendo azma ya mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nikushukuru wewe binafsi pamoja na viongozi wote waliojumuika na wananchi katika matukio mbalimbali yaliyofanyika ndani ya kipindi hiki cha maadhimisho haya. Natoa shukrani nyingi sana kwa wananchi wote walioshiriki katika matukio yote hayo, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria kwa wingi hapa uwanjani. Tunawashukuru wote. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia na kwa nafasi ya pekee naomba kuyashukuru sana mashirika yetu ya serikali na ya kibinafsi yaliyotoa mchango wao mkubwa katika kuwapendezesha wahamasishaji na waandamanaji wanaoonekana hapa uwanjani. Mchango wao tumeuthamini sana, ingawa hatuwezi kuwashukuru moja moja, lakini kwa shukrani hizi naomba wote kwa pamoja wazipokee. Pia nachukua nafasi hii kuishukuru na kuipongeza sana Halmashauri Kuu ya Sherehe na Maadhimisho ya Kitaifa pamoja na kamati zake zote 10 kwa kazi kubwa walioifanya katika kufanikisha maadhimisho haya. Mheshimiwa Rais, ni imani yangu kwamba umati huu ulioko mbele yako na wananchi wanaotuangalia na kutusikiliza kupitia vyombo vya habari sasa wako tayari kupata nasaha zako. Niseme tu kwamba sisi wananchi wa mikoa yote mitano ya Zanzibar kwa dhati kabisa tunaahidi kuyalinda, kuyatetea na kuyaenzi mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1964 kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, sasa kwa heshima kubwa na taadhima, kama nilivyotakiwa, nachukua nafasi hii kukaribisha ili tuzungumze na wananchi pamoja na wote wale walioko uwanjani na walioko nje ya uwanja huu. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mapinduzi!
Na mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC1, huyo ni makamu wa pili.